Mpaka mnasubiri dakika za mwisho kabisa mnaondoka na goli 1-0, sivyo ambavyo mlikuwa mmeanza kuzoea.
Kwanza nashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini. Hakuna mchezaji yoyote aliumia pande zote mbili. Tunashukuru Mungu. Ila Namungo ni timu nzuri na timu kubwa, na vile vile tumewaheshimu na wao wametuheshimu. Kwa hiyo Namungo ni timu nzuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata alama tatu, Namungo wamekuja kwa niaba ya kuwazuia Yanga. Kwa hiyo wamefanikiwa kipindi cha kwanza. Wamewazuia Yanga, tumeenda off time bila bila. Kipindi cha pili tumeanza nafasi tano, tumetumia nafasi moja. Tunaangalia mechi za mbele ambazo zinazokuja. Na vile vile mwalimu wao ni mwalimu mzuri kazi, alikuwepo upande wetu misimu miwili mfululizo uliopita. Kaja kwa kuheshimu Yanga. Kwa hiyo kawaheshimu Yanga katika zile goli tano, amepunguza nne, tumepata goli moja, tunashukuru Mungu. Tunaangalia mechi zijazo ambazo zinazokuja.
Kwa namna ambavyo umeutazama mpira na wewe umekuwa ukihudhuria sana uwanjani, unafikiri kwamba Namungo waliwapatia wapi?
Namungo walipatia Yanga katika uwanjani, waliwapatia, walijaza watu wengi katikati ya uwanja. Kama unavyojua uwanja wa Azam ni uwanja mdogo, kwa hiyo waliufinya uwanja. Kwa hiyo walivyofinya uwanja, kwa hiyo sisi tunapata tabu sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata alama tatu. Tunaangalia mechi zijazo ambazo zinakuja. Na vile vile mimi napenda, yani neno hili sipendagi kulitumia sana, lakini leo kuna kitu kimeniumiza sana. Ndio maana marefa wetu hawaendi AFCON, hawaendi Chani. Kipindi cha kwanza nakwambia ndugu mwandishi, Lomalisa kaumia, katibiwa dakika karibu sita nzima. Mimi nikaimani kipindi cha kwanza zile tangoza dakika 5 au dakika 7, kwa sababu kapoteza muda mwingi. Yule refa ambaye alikuwa chini pale kaongeza dakika 2. Umeona? Mpaka kocha Gamondi kaenda kumfuata. Ni vipi nyinyi mnaongeza dakika 2 wakati mtu kaumia muda mrefu pale? Ingekuwa zongeza dakika 7 au dakika 6. Na vile vile naambia ndugu zangu Namungo, Hasani Mwakinyo tarehe 29 anapigana Ubungo Plaza. Kama mpira umewashinda, wachukue timu yao wapeleke kwa Hasani Mwakinyo wakaombe jimu. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Asante, swali lako zuri. Huu ni mpira wa miguu. Na mpira wa miguu siku zote kuna baada ya nini? Maisha baada Ya mpira.
ya mpira.
Na mpira siku zote kila mchezaji anacheza Namungo anacheza Yanga ana mtu nyuma ambaye anafanya nini? Anamtegemea kwenye maisha. Nimemuona mimi mchezaji mmoja wa Namungo pale mpira wa juu anampiga Dickson Job ngumi kabisa na refa anaona. Refa akamkimbilia akampa kadi ya njano. Ile straight red card kabisa. Umeona straight red card kabla goli halijafungwa la Yanga Afrika. Namungo wanashikashika mipira, wanatupa nje, mara wanakumbatia mipira, hawataki Yanga waanze mpira. Sasa mpira gani huo? Njoeni sawa. Wazuieni Yanga. Sawa ndio. Kila mtu yupo kazini na kila mtu anatetea ugali wake. Chezeni mpira. Mpira ule wa namna ile ule sio mpira. Yaani leo Namungo umezaliwa mpira wa ndondo.
Tafsiri yake ni kama mmeanza kulalamika nyinyi mashabiki sasa. Mmeanza kulalamika sasa.
Yaani Sio mimi nalalamika, mimi naongea ukweli. Mpira siku zote wacheze mpira wa halali. Kama ungekuwa wanacheza mpira kama huu Namungo, wasingefungwa na JKT Tanzania, wasingefungwa. Kwa jinsi walivyotoa leo jasho na JKT Tanzania wasingefungwa.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa marefari wengine?
Nawaambia marefari wengine wachezeshe mpira vizuri. Na vile vile hii kauli kila siku naiongea. Baba yangu Abduni, wewe ndo mwenyekiti wa marefa. Waambie marefa wako, mi hakuna kitu kinachoniuma bro kama marefa wetu kutokwenda AFCON na kutokwenda Chani. Leo inaniuma sana. Kila siku wanaonekana Azam TV ujue inaonesha East Africa nzima. Lakini marefa wa Tanzania hawaendi Chani kwa sababu wanachezesha mpira wa kibogazi.
Bana poa bana, malalamiko yako yamesikika. Asante sana.
Asante.